Ninaweza nisirudie lote, lakini ninaomba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili somo lile la jana basi tuweze kulifanyia kazi, kwa sababu ni somo muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Makanisa mengi siku hizi hayaendelei kwa sababu ya tofauti zilizopo kati ya nani? Ya washiriki, baraza la kanisa, mchungaji, wazee wa kanisa, kila mmoja na mambo yake. Lakini kote ambapo waliamua kuziondoa tofauti zao, basi unaona kazi ya Mungu inafanyika vizuri na watu wanabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu kanisa hili la Miande bado ni wachache sana, bado ni wachache, yani na miaka 5, si ndio? Bado ni wachache. Kwa hiyo ni vizuri mkalijengea msingi ambao kila mmoja atakuwa akifurahia kuwepo hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa kukuza zile karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka hapa kanisani, na kila mmoja aweze kumsaidia mwenzake, yani kusaidia kukuza kile kipawa cha mwenzake, kwa sababu Bwana ameviweka hivi vyote ili viweze kujenga mwili wa Kristo. Somo la leo linasema kuomba katika Roho Mtakatifu. Ni somo unaweza kuliona rahisi, lakini somo ambalo shetani alipendi kuliko masomo yote. Naomba tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru tena katika jioni ya leo. Umeruhusu tena nisimame mbele ya watoto wako ili kuzungumza maneno yako matakatifu kuhusiana na maombi. Wewe mwenyewe pia Yesu Kristo ulikuwa ukiomba sana, ukituombea, ukiombea kazi yako takatifu, lakini pia ukatufundisha tuweze kuomba. Bwana, unafahamu jinsi ambavyo shetani hapendi kusikia tukipiga magoti na kutamka mbele zako. Hebu naomba jioni ya leo ufungue mioyo yetu ili tukaweze kulielewa somo hili, na pia nami uniweke msalabani Bwana, na wewe uweze kuonekana kupitia kwangu, na ukaweze kuponya wote katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kwanza nianze tu na tafsiri, inaweza isiwe rasmi, lakini juu ya maombi. Maombi ni nini? Naweza nikauliza hivi, kila mtu akatoa majibu yake, lakini yote akawa ni sahihi. Kimsingi maombi kwa Wakristo ni mimi kuzungumza na Mungu. Mimi kuzungumza na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Mimi mwanadamu nazungumza na Mungu wangu, nampelekea haja za mioyo yangu, namweleza shida zangu, namweleza matatizo yangu. Na tumeona kwenye Biblia tangu enzi, tuseme kuanzia nitoe Adam, kuanzia Abraham na wote waliomfuata wamekuwa wakipata muda wa kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na si tu walikuwa wao wakizungumza na Mungu wakimweleza tu mambo yao, lakini Mungu alikuwa akizungumza na wao wakiwa kwenye maombi. Yaani Mungu amekuwa akizungumza na nani? Na wao, na wanadamu wanapokuwa kwenye maombi. Na hiyo imeonekana kwenye Biblia mara zote amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, na mimi namwamini ni Bwana wangu na ni Mwokozi wangu, aliona umuhimu wa kuomba.
Maana yeye 100% alikuwa ni mwanadamu na 100% alikuwa nani? Mungu. Lakini katika hali ya kibinadamu Yesu pia ilibidi aweze kuomba nguvu kutoka kwa Baba yake wa mbinguni ndipo kuianza siku. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza maswali, kama Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, yeye kabla siku haijaanza alikuwa akizungumza na Baba yake. Na wakati fulani maandiko yanaonyesha kwamba alipokuwa kwenye mikutano alikuwa wakati fulani anahepa kuzungumza na Baba yake. Na hata jioni ilipofika ulikuwa unamkuta peke yake akizungumza na Baba yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine unamkuta Yesu na wanafunzi wake anaomba nao, wanaomba pamoja na anawafundisha kuomba, kwa maana anajua msaada kamili unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hii njia ya maombi ilikuwa ikikuza mahusiano yao karibu kabisa. In fact, naona Roho ananikumbusha even Adam kabla ya kutenda dhambi, unajua alikuwa akizungumza na Mungu pamoja hivi kabla ya dhambi kuingia, alikuwa akizungumza na baba yake wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yes, alikuwa akizungumza na baba yake wa mbinguni. Na mimi kwa kuisoma kwangu Biblia na ninapoangalia kizazi chetu, nikirudi nyuma nikiongeza pointi moja, Wakristo wa zamani ama wacha Mungu wa zamani walikuwa na muda wa kumtafakari Mungu katika maombi yao. Yaani Mungu anapozungumza na wewe na unapokuwa kwenye maombi, kuna wakati unapaswa utulie kusikiliza Mungu anakwambia nini. Haleluya. Hiyo inaitwa ni kumtafakari, kutafakari uwezo wa Mungu. Na unapofanya hivi unapata nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu kutawala fikra zako, kutawala ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maombi haya ninapoyatazama na nikienda kwenye kizazi chetu tulicho nacho sasa hivi, shetani naye anaibua nguvu, yaani kuna mbinu ambayo anaitumia psychological kuonekana kwamba na yeye anajua kufanya nini, wapendwa? Kuomba. Na ameinua watu wengi, mitume wanajiita, jana tulisoma habari za mitume mitume na manabii, wachungaji wanaojitangaza hawahubiri Injili, ila wanahubiri nini? Maombi. Yaani hiyo ndio wanayohubiri. Sasa mimi huwa najiuliza kwa nini katika mahubiri yao yote ni maombi? Yaani ni maombi, na wameikamata saikolojia ya mwanadamu. Wanajua saikolojia ya mwanadamu, wakimtajia maombi tu huyu mwanadamu atakuja, maana ana shida. Pasta huko. Yaani huyu mwanadamu ana shida, kwa hiyo nikimtajia maombi, nikimtangazia maombi, kwa sababu hata desturi yake tangu enzi na enzi, anataka kuomba, anataka kuombewa, anataka kumtafuta Mungu, hata yule ambaye hamwamini Mungu, maana hata huko kwenye miungu anaenda kwa miungu yao kuomba. Basi huyu mwanadamu atakuja tu kwenye nini? Kwenye maombi. Na bahati mbaya hawa wahubiri wameitumia hii nafasi vizuri kweli, wameitumia vizuri. Naamini wako ambao wamepewa hii kipawa kama jana tulivyoona hizi karama, Za kuponya. Wako, maana wana imani, wako, tutaona leo. Lakini nimekuwa na mashaka na maombi yanayoendelea mengi, nimekuwa na mashaka kwa sababu kwa nini tutumie tu maombi na si vitu vingine? Hivi maombi bila kusoma neno la Mungu yanawezekana kweli? Yaani hausomi neno la Mungu alafu unasema unaomba. Hauambii watu habari za Mwokozi alafu useme unaomba. Hata Mungu anatushangaa sana. Mimi binafsi nilipokuwa zamani huko kwenye ile dini yangu ya kwanza, nilikuwa nasikia tu waganga wa kienyeji wakisema roho kuna mganga fulani katoka Tanga, yuko Dar es Salaam, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, tena kwenye redio na kwenye magazeti. Siku hizi siwasikii, ila nimewasikia waganga wapya siku hizi wanaojitangaza wanasema wametokewa na Yesu, waganga wapya hao. New spiritualism. Spiritualism. Unajua spiritualism? Yaani wanajigeuza sasa wao kama manabii wa Yesu ndani yake. Na wametudanganya wengi kwa mbinu ya nini? Maombi. Lakini maombi haya ni ya bandia, na ndio maana watu wamechanganyikiwa kisaikolojia, hata uwaambieje. Hasa wakina mama, samahani kusema hivyo, mnisamehe. Mnisamehe. Yaani shida ni shida. Lakini wapendwa, kanisa leo linataka tujue kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hii kuomba katika Roho Mtakatifu ndiyo imekuwa shida, balaa kweli kweli. Watu wanaomba rakabakasharaka rakasakabasha. Kimuuliza unaomba, naomba kwa lugha, naomba kwa roho. Yaani naomba kwa roho. Naomba kwa nini? Sio kwa akili za kibinadamu, naomba kwa roho. Ashakuwa Roho Mtakatifu. Pia nitafsirie basi unachokiomba. Hiyo ni roho. Hiyo ni roho, kuomba kwa roho. Kuomba kwa roho. Lakini kweli kuomba kwa roho ni kwa lugha ambazo, maana nataka nianze kutamsha hichi kichwa. Kuomba katika roho nini?
Mtakatifu.
Kuomba katika Roho Mtakatifu. Hii title unajua ina maana kubwa sana hii. Kuomba katika nini? Roho Mtakatifu. Na wako, sijui kama Waadventista wako hapa. Wako Waadventista wanaoomba kwa roho ile nyingine, lakini leo tutapata tafsiri sahihi ya kuomba kwa Roho Mtakatifu kuna maanisha nini. Kuna mmoja nilikuwa naye, ni mtumishi tu, unakaa naye unamsikia anasema, unamuuliza vipi? Naomba kwa roho. Naomba kwa nini? Kwa roho. Ipi iliyo tafsiri ya kuomba kwa roho? Leo tutaielewa tafsiri ya kuomba kwa nini? Katika Roho Mtakatifu. Maana hizo pengine ni roho zingine. Ni roho zingine. Siku moja nilikuwa na anti yangu, shangazi yangu, sio Mkristo na wala sio Muislamu. Akaniuliza tu ulipokuwa Msabato, kwanza nilimwambia nibadilisha dini. Kaniambia dini gani? Nikamwambia Mkristo. Wapi? Wale wanaofanya kaka kaka raka raka. Kaniambia, nikamwambia hapana, nimekuwa Mwadventista. Akaniambia very good. Hapo uko sawa. Nifikiri umeenda kule kwa wale wa makelele wale wa kupiga piga wale. Maana alikuwa anajua hata wao huko hizo lugha huwa wanazizungumza, hizo lugha hazijulikani, mapepo yanazungumza hizo lugha, mashetani yanazungumza hizo lugha za ajabu.
Ya ndio maana watu wao spiritualism wanatoka kule wanatudanganya wakati wa maombi, omba kwa Roho, omba katika Roho. Basi wanaanza, kumbe ni mapepo. Leo tutajifunza namna ya kweli ya kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hata kama ulitoka kule kwenye Upentekosti, in fact hata mimi kabla sijaingia Sabato nilienda kwenye Upentekosti, nilikuwa nanena kwa lugha, naomba kwa Roho. Lakini nilipouliza maswali haya mawili, kunena kwa lugha na Sabato, sikupata majibu, nikaamua kuingia kwa hili kanisa. Bwana asifiwe. Paulo alipokuwa gerezani, yeye alikuwa gerezani, akaandika barua hii ya Wakolosai, wa Filipi na Filemoni, pengine Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Kwa gerezani kule Rumi akaandika, anawaandikia Waefeso, watu wa Uturuki, anawaambia hivi: kwa sala zote. Bwana asifiwe. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, hiyo ndio fungu letu kuu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Umeona hiyo imekuja hapo? Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Katika Roho. Baba Maganya, sali katika Roho. Mara tuliona waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha na kuomba rarara, lakini Biblia inaonyesha zile lugha zilikuwa halisi. Na maandiko matakatifu anasema hata kama unaomba kwa lugha ama unahutubu kwa lugha, lazima awepo mtu wa kutafsiri ili watu waelewe. Hii kwa Roho anamaanisha ni kwanza Roho yenyewe ameweka herufi kubwa, hajaweka herufi ndogo. Hivi umeelewa vizuri hapo? Unaisoma hiyo Biblia yako? Ameweka herufi kubwa, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Hakuweka nafsi herufi ndogo kuonyesha ni nani? Ni mwanadamu ama kiumbe kidogo. Huyu Roho ni Roho wa Mungu ambaye ndiyo tunamzungumza kwenye hii mikutano ya siku 10 za maombi. Roho wa Mungu, mkiomba, mkisali katika Roho. Huyu maana yake hapo ukiingia kiundani ni Roho wa Mungu, sio mwingine. Roho wa Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea wanani? Watakatifu wote, watakatifu wote, wachungaji. Hata leo tumewekwa kuombewa wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa. Ndio maana mimi nimeomba mniombee. Bwana asifiwe sana. Sasa wengine kukesha katika Roho, wanakesha katika Roho, wanaomba katika Roho. Ni maajabu kabisa. Kama tumeona kabisa Roho Mtakatifu tunamhitaji atusaidie katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika maombi yetu, sio kiumbe kingine chochote. Na Roho Mtakatifu hawezi kuja wewe kwa lugha za ajabu ajabu. Hata wale malaika waliokuwa wanawatokea wazee wa zamani, manabii na mitume na kila namna, walikuwa wanakuja kwa lugha zao halisi, hata katika maombi. Bwana asifiwe jioni ya leo. Ndiyo, wanakuja kwa lugha zao halisi. Na hii kukesha kizungumza kiuhalisia, sio kukaa usiku mzima, yaani wewe unaomba.
Siku mzima unafanya nini? Unaomba. Ama masaa 24 wewe unaomba. Haufanyi lolote, wewe unaomba, yani unaomba tu. Hapana. Leo tutaona jinsi ambavyo Mungu anataka tuombe. Tuombe tukiongozwa na Roho wa Mungu. Tuzungumze na Mungu wetu akituongoza katika maombi yetu. Iwe unaomba muda mrefu, uwe unaomba muda mfupi, bado Roho wa Mungu atakuwepo kutusaidia kutuongoza katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana Roho wa Mungu. Na ukweli tangu nilipomuelewa, nadhani hata nikiwa kwenye maombi ya public siku hizi siombi kwa muda mrefu. Siombi tena kwa muda mrefu. Naomba tu maombi mafupi na naamini Mungu amejibu. Bwana asifiwe. Na sometime hata naweza kukutana na wewe nikakwambia tu Bwana Mungu akubariki. Lakini mwingine haamini, anasema anataka uniombee. Kwani nikisema Mungu akubariki sijakuombea? Hata Yesu si yote alipiga magoti na kuomba, alikuombea watu. Aliwatamkia tu maneno wakabarikiwa. Kwa hiyo hii kukesha hapa sio tu wetu unakaa masaa yote 24 unakesha, unakesha tu katika kuomba. Hapana. Kukesha hapa kuwa na uwezo. Tuliona Roho Mtakatifu katika matunda yale 9, Wagalatia 5:22, lile la mwisho kuna ile self control, uwezo wa kujitawala, si ndio? Uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kuwa na kiasi katika kila jambo unalolifanya ili mengine pia apate nafasi. Kwa hiyo tunaye Roho Mtakatifu anayetuongoza katika maombi yetu, yawe marefu, yawe mafupi, yawe umeyatamka. Tunaye Roho Mtakatifu anayetuongoza. Swali, je, Roho Mtakatifu anakuongoza katika kuomba kwako? Na huwa wakati fulani unayakubali haya ndiyo mapenzi ya Mungu, na yanapojibiwa haya ni mapenzi ya Mungu, ama unataka mapenzi yako yatimizwe? Roho ya unabii inasema hivi: Kristo mpatanishi wetu na Roho Mtakatifu huomba na kusihi daima kwa niaba ya wanadamu. Bali Roho hatuombei kama atuombeapo Kristo, anayewasilisha damu yake iliyomwaga tangu misingi ya dunia. Roho hutenda kazi katika mioyo yetu, akitoa maombi na hatia ya dhambi, sifa na shukurani, shukurani zitiririkazo kutoka kwenye vinywa vyetu, na matokeo ya Roho akigusa nyuzi za nafsi katika kumbukumbu takatifu, akiamsha muziki wa moyo. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiyo Roho Mtakatifu. Bible Commentary SDA Volume 6 peji ya 100, 1077 mpaka 78, 1077 mpaka 78. Kwa hiyo tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia na kutuongoza. Kama ukikubali kuongozwa na Roho huyu Mtakatifu, maana yake mambo yako yatakuwa ni mazuri katika maombi, yatakuwa ni mazuri kabisa. Hautojisikia kuwa mvivu, maana si umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hautakuwa mvivu, hautasema nimechoka, hautasema siwezi kuomba, hautasema nimechoka kwenda kanisani kuomba kwenye vikundi, kwa kanisa ama familia ama maombi yangu binafsi. Yaani kila siku, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza, yaani wewe unaomba tu, unaomba wakati wote. Hata ukiwa kwenye gari, unaendesha gari yako, ndani ya moyoni mwako unaomba. Haleluya! Na niliwaambia hauhitaji kwenda kokote. Miane hapa inawezekana Roho wa Mungu kuwaombea hapa. Haleluya!
Amina.
Hauhitaji kusafiri, si kwenda wapi, si kwenda wapi. Roho wa Mungu yuko hapa na anatuita yeye mwenyewe kupitia Kristo, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Huu si ni wito?
Na ombi lolote utakaoliomba Mungu analijibu, haijalishi wewe ni nani. Mungu analijibu. Kuna mifano mingi katika Biblia. Kwa mfano Yakobo sura ya 5 mstari wa 17, tunaona Biblia inasema kama Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini akaomba, maombi yake akajibiwa. Kaomba mvua isinyeshe kwa muda gani? Mitatu na nusu, alafu baadaye tena haikunyesha. Kwa hiyo kama Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, tunafananishwa alikuwa mwanadamu kama sisi, kwa nini sisi tushindwe kuomba? Na Mungu akatutendea miujiza. Inawezekana. Shida yetu tunakuwa na hofu na mashaka. Tunakuwa na hofu na mashaka kwa sababu tumeshajengewa hii mentality ya kufanya nini? Ya kuombewa. Na huu sasa hivi kwa Afrika ni ugonjwa wa akili. Huu ni ugonjwa wa akili. Ni ugonjwa wa akili kabisa, tena ni mkubwa, kwa sababu watu hawataki tena kumtegemea Roho Mtakatifu, wanategemea wanadamu. Huu ni ugonjwa wa akili. Yaani anasafiri kila mahali, anaenda kila mahali, akija hapa Miande akikosa akujibiwa maombi yake ataenda Kijichi, Kijichi akujibiwa maombi yake ataenda Manzese, Manzese akujibiwa maombi yake ataenda Magomeni, Magomeni. Yaani ni hivyo, ni safari, yaani kufunga safari. Alafu watu kama hawa maombi yao huwa hayajibiwi. Wengi nimewagundua maombi yao hayajibiwi. Lakini waliotulia miguuni kwa Kristo wametulia hapa. Nataka niwaambie wengi maombi yao yamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nini? Wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maombi yao. Wamekubali Roho Mtakatifu ndiye awaombee na kila namna. Wamemkubali Roho Mtakatifu awaongoze katika kuomba kwao, katika maombi yao. Mimi ndio maana nakereka sana sana, mchungaji, nakereka sana. Nawaambiaga watu kila kitu ni wapi? Hapa hapa hapa. Yaani kama uko Miande hapo maombi yatajibiwa. Kama uko Kijichi maombi yatajibiwa. Ili mradi tu unaenda kanisani kuomba kila Jumatano, haihitajiki hata akiwa anahubiri mtoto wa makaranga na mmeenda kuomba hapo, hayo maombi yatajibiwa.
Amina.
Hata kama anaomba nani, hata kama anahubiri nani, hayo maombi ukiwa na imani yatajibiwa. In fact, nataka nikwambie, hata uombewe na mhubiri nani mkubwa duniani, kama hauna imani na Roho wa Mungu, hayo maombi hayawezi kujibiwa. Wote waliomfuata Yesu walikuwa na imani na Yesu ya kwamba atawaponya wakitamka neno lolote. Hata jana tuliona yule mtu aliponya yule mgonjwa mwenye mapigo ya moyo, alikuwa na imani na Roho wa Mungu kwamba kupitia mtumishi wa Mungu akiomba tu nitafanya nini? Tapona. Maombi. Na in fact shetani hapendi sana kusikia hii story, kwa sababu anajua ni wapi ushindi wetu unapatikana. Anafahamu ushindi wetu ni wapi unapatikana. Kuna kisa fulani hapa, nisiwachukulie muda sana. Kuna kisa ambacho kimetajwa na mimi in fact kimenigusa sana pia, sababu na mimi nilikuwa na hizo tabia. Kijana ambaye in fact alikuwa katika maombi yake mara nyingi alikuwa anapoomba hata kabla hajamaliza anafanya anasinzia tu. Alisoma neno la Mungu anasinzia, anajisikia mzito kuomba. Kama huwa tunakuaga hivyo, yani kuomba tu mwenyewe hivi anasikia mzito, kusoma neno la Mungu anasikia, yani hata maombi anayoomba hata dakika 15 hayafiki. Na alikuwa akiwa na mashaka na hata hayo maombi anayoomba hata kwa sekunde. Nitumie hiyo lugha. Jaribu kuparaphrase hii story, ni ndefu sana. Kwa hiyo alikuwa na hofu, anajiuliza na maswali mengi, hivi hata maombi yangu yanajibiwa? Mbona mimi kila ninapofanya nitaka kuzungumza na Mungu ninasikia usingizi, ninasikia uchovu, nikitaka kuamka kusali ndio kwanza navuta shuka nilale. Nasema tu yani ni uvivu ile alfajiri nitae kuomba ama Yaani ikaguswa nafsi hata na wachungaji. Unajua hata na sisi wachungaji, kasikia story ya Daviwa, wachungaji hata dakika 7 wala 10 haziwezi kuisha katika maombi. Yaani hawana muda mwingi wa kuomba. Sasa akajiuliza swali, hivi kama mchungaji dakika 10 amalizi kwenye maombi, dakika 7 amalizi kwenye maombi, akawa na hatia, anaogopa. Anajiuliza maswali, hivi mchungaji ana mwenye shughuli zote hizo katika maombi yake utafiti kamili ni dakika ngapi? 7 mpaka 10, na hamalizi. Na mimi tu pengine nikihitaji dakika ngapi? Na hizo siwezi kuzimaliza. Sasa mimi naona unapoanza kuwa na hatia, niliwaambia ujue Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Haleluya. Unapoanza kujisikia sikia tu mwenye hatia, kuanza kujiuliza uliza maswali, hapo Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Maana ushafikia kwenye ile hatua ya kuanza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja Roho wa Mungu akamuongoza tu kwenye Warumi sura 8 na mstari wa 28. Warumi sura ngapi? Ya 8 na mstari wa 28, 26. Warumi sura ya 8 na mstari wa 26, na utaikompea na Waefeso hiyo sura ya ngapi tumesoma? Waefeso 5 na mstari ule wa 18. Mafungu haya yanafanana. Akaisoma maneno haya akayapata. Hebu leo niwashirikishe kule mnisomee. Mmoja anisomee.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Yes. Kadhalika Roho naye hutusaidia.
Udhaifu wetu.
Sikiliza hapo. Roho naye hutusaidia nini wapendwa? Udhaifu wetu. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi, Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Endelea kusoma.
Anasema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
lakini Roho mwenyewe
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
kusikoweza kutamkwa.
Hapa ndio kunakuwaga na shida sana. Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mtu mwenyewe anaanza kuugua, anaugua kabisa. Ninyi mnafahamu kabisa, anaugua, yaani anajikondesha. Wengine kuugua, na nataka niugue kwa roho, barakasha yale maombi hata yeye mwenyewe haelewi kile anachokiomba. Wengine kuugua ni kujichosha na kula namna na kila namna na kujitesa, kama walivyokuwa wanafanya kina Martin Luther kabla hawajakutana na nguvu ya Yesu. Kujivieka na misalaba na kila namna, kuugua. Roho anaugua ndani yangu. Yaani hawa ni wao wanamuongoza Roho Mtakatifu cha kufanya hata kwenye maombi. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea katika udhaifu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani wewe katika udhaifu, wewe hujui kuomba. Hata uombe masaa lisali moja, Roho anasema bado hujui kuomba. Wewe bado ni mdhaifu. Bado ni mdhaifu. Bado ni mdhaifu. Yaani unachokiomba bado hakijastahili. Yuko Roho wa Mungu ambaye anachota zaidi, anajua mawazo yako, anajua fikra zako. Kwa hiyo unapoomba yeye anachukua, anayatengeneza vizuri, anawasilisha kwa Baba, kwa Yesu Kristo kule mbinguni. Bwana Wakaenda dukani, alafu yule mwenye duka akaambia, akampa zawadi yule mtoto, akaambia chukua pipi hapo, chukua pipi. Akawa anagoma kuchukua pipi. Babake akamwambia, si umeambiwa uchukue, unaogopa nini? Anasema siwezi, siwezi. Basi kile kilichotokea, baba akachukua zile pipi, akaingiza mkono wake akazichukua nyingi kwenye mkono wake wa kiganja, alafu akampa mtoto wake. Baadaye akamuuliza, kwa nini ulikataa kuchukua zile? Akamwambia, unajua wewe baba, ulipochukua ulichukua nyingi kuliko mimi ningechukua zile pipi, ningechukua chache. Mnanielewa vizuri? Hivi ndivyo ilivyo. Sisi tunapoomba tunaomba madogo sana, lakini Roho Mtakatifu anapotuombea anachukua vingi zaidi ya vile tunavyowaza ama kufikiria.
Amina.
Waefeso sura ya 3 aya 20. Tusome Waefeso sura ya 3, alafu nitamalizia hichi kisa vizuri. Waefeso sura ya ngapi?
Ya tatu.
Ya 3. Sura ya 3 aya 20 inasema maneno haya: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Pointi yangu ni hii: kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu unafikiri ni nini? Ni nini hiyo nguvu?
Roho.
Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu anafanya kazi kule mama. Anakwambia mimi nitaweka mkono wangu, nitachukua zaidi kuliko wewe unavyofanya. Maana wewe ni mtoto wangu, najua nakufahamu yale na kuwazia, najua yale mawazo ninakuwazia tena mazuri kabisa, ninajua nitakupatia vingi zaidi ya vile unavyoomba. Kwa hiyo ndio maana tunapoomba tunasema mapenzi yako yatimizwe. Huyu rafiki yetu baada ya kutambua kumbe kuna Roho wa Mungu ndiye ambaye anaweza kutuombea, baada ya kutambua hilo, nataka nikwambie alipata mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipata mabadiliko makubwa na nguvu ya kuanza kuomba, na anapoomba iwe ameomba kwa dakika chache, kwa dakika ndefu, au ameomba kwa lisali moja ama nini, yeye anasema ya kwamba Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Na alikuwa anaenda katika pointi kabisa, yaani hazunguki zunguki. Kama vile Bartimayo anaulizwa na Yesu, unataka nikufanyie nini? Anaambia Yesu, nataka nione. Akwanza kumwambia Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa Yakobo na Isaka na kila namna, wewe ni Mungu, ulikuwa wapi ulifanya hivi? Mungu hataki hayo. Mungu, wewe ukishakubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wewe tamka tu kile unachokihitaji, basi imetosha, imetosha. Na Mungu anajibu hayo maombi, si kwa mapenzi yako, ila kwa mapenzi yako. Kuna wakati anaweza kugawia kile ulichokiomba direct, na kuna wakati anasema subiri kwanza, hichi pengine hichi sio chako kwa wakati huu. Haleluya!
Amen.
Yes, lazima uelewe hayo yote. Kwa hivyo kuna sentensi hapa niliipenda, naomba niweze kuisoma. Niliipenda hii sentensi na nadhani nitaisoma vizuri. Ninafahamu Mungu husikia maombi yangu na ninafahamu kwamba atajibu kwa wakati na njia yake mwenyewe. Ngoja nianze tu hii paragraph yote. Japokuwa nyakati nyingine maombi bado ni changamoto, huwa ninaona kama muda unasonga haraka na sina matatizo katika usingizi au kuwaza mambo mengine. Ninafahamu Mungu husikia maombi yangu na ninafahamu kwamba atajibu kwa wakati na njia yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Hii niliipenda. Ninafahamu kwamba atajibu kwa wakati na njia yake mwenyewe.
Kibiblia, kuomba katika Roho humaanisha kufanya jitihada za kibinadamu katika kuboresha muda wetu katika maombi, huku tukimwamini Roho Mtakatifu kutuvuvia na kututia nguvu. Kuna mama hapa, bibi ananifurahisha sana. Nitoe tu ushuhuda, bibi hapa ananiambiaga mimi nafunga masaa 20 na ngapi? 4. Ananiambia mimi sili chochote kwa sababu ni kila chochote ni kama vile namwambia Yesu afanye nini? Yaani namwambia, naona kama Yesu hana nguvu kwangu, kwa hiyo najitahidi kuweka chakula ili niwe na nguvu ya kuomba. Lakini nataka Roho wa Mungu tu katika kufunga kwangu aniongoze niwe naomba hata kama nikiwa katika njaa.
Amina.
Na huu ni ushuhuda mzuri sana. Ni ushuhuda ulio hai. Kwa hiyo tukubali tu Roho wa Mungu atuongoze, atutie nguvu katika maombi yetu jioni ya leo. Na ili kuboresha maombi yako, kuna mambo kadhaa hapa ni yatamke ambayo nadhani ni muhimu. Omba kupitia maandiko matakatifu niliwaambia mwanzo. Kuomba isiwe tu ni one way, wewe tu kuzungumza na Mungu. Yaani wewe unaenda tu unaomba basi. Chukua muda, neno la Mungu, lisome neno la Mungu. Lisome neno la Mungu. Soma fungu na muombe Bwana kuhusu jambo ulilolisoma. Some fungu na muombe Bwana kuhusu jambo ulilolisoma. Tumia muziki, chukua kitabu cha nyimbo. Hivi mimi hata mimi ndio huwa nafanya. Nachukua kitabu cha nyimbo, naimba nyimbo hata kama 6 7 naimba. Nikiweza pale nasoma neno kidogo, na tafakari, napiga magoti, naomba huyo, naondoka zangu. Hivyo tu. Unapoimba nyimbo zile za maombi, kama leo tumesema saheri ya mbona mnifuati? Ama sauti yangu imechoka. Saheri ya maombi ama roho, sauti yangu ishakatika. Omba katika eneo lenye hewa safi na ambalo limetulia, hamna masumbufu. Tafuta mazingira yaliyotulia, zungumza na Mungu wako. Andika maombi yako yale ambayo unayaombea na yaweke mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ombea familia yako, ombea mwenzi wako wa maisha, ombea mikutano ya kanisa, Na pia hudhuria kwenye mikutano ya kanisa. Nenda kwenye mikutano ya kanisa, unaimarisha hali yako ya kimaombi. Andika, andaa orodha ya mambo unayohitaji kuzungumza na Mungu wako. Kila siku andika hiyo orodha. Ondoka, andika orodha ya mambo. Mimi binafsi ninayo karibu mambo 4 tu mwaka huu nayaombea. Mambo mangapi? 4 tu nimeamua. Tena hayo nayaona ndio muhimu kwangu. Lakini la kwanza, Mungu anitumie. Hivyo tu, na sihitaji kazi nyingine, ni injili. Basi. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani nisipofanya hiyo naugua. Naugua kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, jioni hii ya leo, somo hili nilikuwa namuomba Mungu sana ili nije niliwasilishe ninavyohitajika. Kwa sababu najua lina vitu. Na ninaamini kuna watu Mungu hakutaka wasikie, shetani hakutaka awasikie hili somo. Wako wengi. Tutumie muda kuomba, tuzungumze na Mungu. Kwa hiyo unaweza kulimaliza lisali moja kwa njia ya kutafakari, meditation. Bwana asifiwe sana. Kuimba nyimbo na kuomba. Hivyo tu. Unamaliza lisali moja kabisa. Unaimba, unatafakari, unasoma neno la Mungu, unaimba, 1 hour unaimaliza. Mimi nime experience hiyo kabisa. Tena kila wakati nafanya hivyo. 1 hour najua nina masaa yangu matulivu kabisa. Nikikaa namaliza 1 hour. Nawaomba niyasome haya mafungu kwenu, niwapatie wale ambao mnaandika. Tunajenga imani yetu kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Yuda 1 na mstari wa 20. Tunajenga imani yetu kwa kuomba katika Roho
Mtakatifu.
Waefeso 6:18 tumeisoma. Omba katika Roho ukiwa na maombi ya Ina sura moja tu, kwa hiyo na aya 20 imewekwa pale. Luka 6:12, Yesu alikesha katika maombi, ila kesha yake haikuwa the whole night. Alikuwa na muda wa kupumzika. Luka 11:11 mpaka 13, Roho Mtakatifu hutujia kama majibu ya maombi yetu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 ya kwanza, maombi ni jambo la muhimu zaidi tunaloweza kutenda. Luka 22 aya 43, msaada wa kimbingu utasaidia kuimarisha maombi yetu kama ulivyofanya kwa Yesu. Mwanzo 32 aya 24, Yakobo alipambana na Mungu. Nyakati nyingine maombi huonekana kama kazi ngumu, lakini ukiruhusu Roho wa Mungu utaweza. Bwana asifiwe sana. Luka 18 mstari wa kwanza, tutabarikiwa ikiwa tutadumu katika maombi bila kufa moyo. Usikate tamaa. Zakaria 12 aya 10, roho ya neema na maombi itamwaga kwetu na kwa familia zetu. Kwa hivyo tuimarishe maombi kwanza ya kwetu binafsi, mimi binafsi, tuimarishe maombi ya familia. Pia usikose maombi ya kiroho kama haya ya kanisa. Hata kama anayehubiri ni nani, njoo kwenye hayo maombi. Hata kama Jumatano baada ya haya maombi ya siku 10, usikose kuja Jumatano, njoo kwenye maombi. Ijumaa, njoo kwenye maombi. Jumamosi, usikose kwenye hizi program za kiroho, ndizo zinatukuza zaidi na Bwana aweze kukubarikia. Na kwa hivyo jioni ya leo ninawaomba muende na uso wa Roho Mtakatifu awaangazie kabisa, na Roho wa Mungu awaongoze katika maombi yenu, na yale ambayo tumekuwa tukiyaomba hapa na tutakayoendelea kuyaomba, aminini Bwana amekwisha kuyajibu, na matokeo yake hivi karibuni mtayaona. Wala usiwe na wasiwasi kabisa na haraka. Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.